This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo mtaani hapa Sengerema, tunazungumza na mashabiki. Kama unavyofahamu, kesho ni kesho, ile dabi ya Kariakoo kama kawaida. Simba atakuwa uwanjani dhidi ya Yanga na mwisho wa siku tutajua nani mbabe. Kama unakumbuka ile tarehe 4, kuna maneno mengi yalizungumzwa, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunasubiria tena kesho itakuwaje. Nipo mjini Sengerema hapa nazungumza na mashabiki wa timu zote mbili ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho wenyewe wanakizungumza. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tuko live tukizungumza na baadhi ya mashabiki wa timu hizi mbili hapa mjini Sengerema. Mimi ni Elisha Magega, msikilizaji, twende tuwasikie baadhi ya mashabiki hapa ambao wenyewe wanazungumziaje timu zao. Nipo na kaka hapa. Blaza, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Grayson M Samuel, ni mwenyeji wa hapa Sengerema.
Bila shaka we ni shabiki wa Simba.
Yes, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Kesho kuna ile derby ya Kariakoo. Tunasema kwamba kesho ni kesho, kwa hiyo mpira wa Tanzania ndo tutauona siku ya kesho. Pengine wanaizungumziaje hii mechi?
Hii mechi mimi najua mtani lazima afe kwa bao 3-2 au 1, kwa sababu tunajua kwanza hana uwezo, hawezi kupiga pasi nyingi kama Simba. Wewe ni shahidi, siku ya Azamu tumeweza kucheza pasi nyingi kuliko Azamu, isipokuwa tu kwa sababu mpira una matokeo matatu, unaweza ukashinda, unaweza ukatoka draw na unaweza ukachukua ubingwa. Kwa maana sisi tulishinda kwa bao 3-2. Kama kawaida ya Simba, mpira mwingi, tuna pasi nyingi, wachezaji ukimwangalia mwangalia kama Kagere. Kagere pale mbele, baada ya kuwa ameingia kipindi cha pili, aliweza kusawazisha makosa yote ambayo yalitokea kule nyuma. Alimpiga Dobo, goli la Dobo ambalo halijawahi kutokea kwa Arazaki, na alibaki akiduaa.
Mtazamaji, ndio hivyo kama unavyosikia kwamba Simba wamejipanga, ha? Tumeona na tumeshuhudia mechi na Azam, lakini wanasema kwamba na wenyewe wametoka kushinda mechi yao dhidi ya Mbao. Vipi?
Zidi ya Mbao, tukiangalia kiwango cha Mbao na Azam ni tofauti. Azam iko juu zaidi ya Mbao. Mbao wako chini, alafu ukiangalia katika msimamo wa ligi wako chini kabisa, na walikuwa na haki. Ukiangalia sisi kikosi chote kiliingia, wao wamemtunza Morrison yule muuza matikiti, hawezi kitu chochote. Unaona kama ulivyokuwa unamuona yeye, kazi yake sijui ameletwa kucheza mpira au ameletwa kucheza bondia, kwa sababu mechi ya Prison alionekana dhahiri shairi akipigana, alimpiga mchezaji mwenzie. Lakini sisi ukimwangalia dogo moja anaitwa Luis Miquissone, ni dogo anajibamiza, wao wenyewe wanaumia. Huyo ndo atakaye mchezeshaji hapa. Tukimwangalia Chama pembeni hapa tu yupo dogo moja anaitwa Kahata. Hao wote ni wachezaji wazuri. Sasa sijui watani watatoka vipi. Mimi nadhani wajipange kupokea kichapo, ila tu tunaomba jeshi liwe imara kwa ajili ya yule jamaa aliyekimbilia siku ya tarehe ngapi ila ilikuwa tarehe 4, yes.
4.
Tarehe 4 jamaa alikimbilia uwanjani, tukaona wamesawazisha, lakini tunajua kwamba wasivunje mayai ndani ya uwanja. Tunataka mpira uchezwe wa kitaalamu.
Kwa nataka kuniambia tarehe 4 kuna kitu kilitokea? Maana ni kweli kama ulivyosema kwamba kuna jamaa alikimbilia uwanjani na mwisho wa siku tukaanza kuona matokeo yanabadilika. Labda kuna kitu kilitokea uliona.
Mimi naona kilitokea kwa sababu yule jamaa alitoka from nowhere, hatukujua ametoka wapi. Naona Yanga walimwagiza ili aweze kumaliza mizimu yao ili waweze kusawazisha, lakini na imani kesho tarehe 8 lazima alale 3-1.
Mtazamaji wa BMTV, kesho wananchi lazima walale 3-1. Kwa nini nazungumza kwa kujiamini kiasi hicho? Lakini wakati tulishuhudia mechi ile ya mwanzo wana Msimbazi tulikuwa tumejiamini sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tukapata matokeo ya sare.
Unajua, unapokuwa mtazamaji, mimi sio mtazamaji, kikosi changu nakifahamu, kwa sababu nikianza kukupangia listi yote iko kichwani. Ninajua kabisa golini atakaa Manula, 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 Nyoni, 5 Wawa, 6 Mkude, 7 tunamweka Kanda, 8 atakuwepo mzee mzima Chama, mzee wa kupandisha, 9 tutampa Bocco, 10 Kagere, 11 Ruisi. Sasa wanapenya vipi? Kwa sababu kikosi kile, alafu pia Simba hawana njaa kama Yanga, wao wanaokoteleza. Wakiwa wana hela wanasema wao ni timu ya wananchi, hawana hela hapo. Lakini wakipata hela tu wanajiita Da Young African. Kwa nini mnabadilisha majina mara mbili mbili?
Wanatakiwa wana jina moja tu kama sisi Simba Sports Club, vijana wa Msimbazi. Ndio maana najiamini kwamba timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri, vijana hawana njaa, wana uwezo wa kucheza mpira, kila kitu wameahidiwa, watafanya jambo moja zuri.
Mtazamaji, ndio hivyo kama ulivyosikia, kikosi kimepangwa, lakini tunaambiwa kwamba Simba Sport Club hawana njaa kama wale wa upande wa pili. Nitazungumza kidogo na mchambuzi hapa, na yeye ajaribu kutuambia kwamba kwa mtazamo wake mechi ya kesho Simba na Yanga vipi anaionaje yeye kama yeye. Blaza, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Bila shaka tuwakumbushe jina lako watazamaji, tume siku mbili tatu hatukutani.
Naitwa Kimti Salum, ni mchambuzi wangu wa TV yangu BM TV Tanzania. Tunaoga hapa katika kuchambua mipira ya Tanzania, na leo tunaongelea mpira ambao utachezwa kesho tarehe 8 dhidi ya Yanga na Simba. Mchezo wa kesho, Yanga ndio mwenyeji, Simba ni mgeni. Kama ilivyokuwa tarehe 4, Simba alikuwa ni mgeni, Yanga kama mwenyeji. Kwa mpira wa kesho, ninaomba mpira timu zetu zote mbili zitupe burudani watazamaji, zitupe burudani washabiki wa timu, na ansa wacheze mpira kwa akili, wacheze mpira wa heshima, kwa sababu nasemea hivyo, tumepata bahati Tanzania, tumepata kiongozi wa Afrika ambao rais wa Afrika wa mpira. Sasa hicho ni faraja kubwa sana kwa Tanzania. Zawadi kama hiyo tumepata Simba na Yanga, ni kitu ambacho tunakihitaji wa Tanzania tukione. Mimi ninaasa timu zote ziweke mpira chini, na naomba Mungu kesho mvua isinyeshi, tuone burudani, kila mmoja afunge kwa uwezo wa timu yake alivyojiandaa, kama vile washabiki wanavyosema hapa, walivyojiamini. Sasa ndio tunahitaji hivyo, na wachezaji najua wameshajiamini kwa sababu, lakini kwa sisi washabiki tunaona mpira ni urahisi, lakini kwa wachezaji sasa hivi wote tayari wanakuwa na tension, wanakuwa na pressure kwa sababu hawataki mtu kupoteza katika mchezo huo. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tushaona mechi nyingi sana, lakini kwa sasa kwa upande wa Simba wako vizuri kwa sababu wana wachezaji asilimia kubwa, majeruhi ni wachache ambao kwa majeruhi, kwa sababu majeruhi wao pale naona kama vile kuna Miraji Asmani, kuna Mzamiru, naona ndio wana majeruhi, lakini sio majeruhi yale ya kutisha sana, lakini kwa sababu hata hivyo kama msemaji alivyosema upande wa pili wa timu yake kweli ana kikosi kipana hicho, na mimi nakubali kama mchambuzi. Sasa ndugu zangu ambao wa upande wa pili sasa hivi ndio wanaanza kuinuka kwa
Ni vizuri umezungumzia ujio wa mgeni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwamba atakuwepo na bila shaka ndo atakuwa mgeni rasmi kwenye mechi hiyo. Pengine unazungumziaje swala la waamuzi? Maana limekuwa likilalamikiwa sana kwamba kwa Tanzania soka lina kufa sababu ni waamuzi wameliua soka la Tanzania. Labda pengine kwenye hili tuzungumze kwa undani zaidi, mchambuzi, kwamba unawazungumziaje hao waamuzi ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana na Watanzania, na kesho tutakuwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika.
mimi nasema kwa upande wa waamuzi, naomba matatizo ya waamuzi waweke pembeni, kesho wacheze mpira, kwa sababu na walaumu TFF wenyewe na kamati yake, kwa sababu TFF ndio tuletee kutulibia mpira ndani ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi wana ile formula walitaka kuikimbilia vijana wadogo wadogo, wakasahau wazee ambao wakongo waliokutwa kwenye mpira. Kwa maana vijana wadogo walioingia hawajasota ndani ya uamuzi. Mtu kaingia mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu anaenda kuchezesha. Lakini siku za nyuma waamuzi walikuwa wanaweza kukaa hadi miaka 5 bila kufika hiyo ligi kuu, wanachezesha huku chini. Sasa na TFF ndio inachangia kwanza madai waamuzi unakuwa hawana malipo. Sasa unaweza kukuta tayari yeye anapoingia pale anawaza nyumbani kwake maisha yatakwenda vipi sasa, au nitachezesha mchezo nitalipwa kihalali. Lakini naomba waamuzi wako wazuri na waamuzi wazuri wako pembeni. Lakini namshukuru Sanya kaaminiwa tena kupewa mechi hiyo. Sanya siku za nyuma aliwahi kufungiwa kwa sababu ya kuvuruga mechi ya Simba na Yanga, ambapo mchezo aliopulizaga kati ya Simba na Yanga tarehe sikumbuke, goli la Tambwe liletaga vurugu mpaka upande wa pili kungoa viti. Sasa hatutaki hilo wazo lirudiwe. Leo kaaminiwa Kwa Simba na Yanga tena kukutana nao, naomba aingie achezeshe mpira, hata kama ananiona ananisikiliza, lakini anatakiwa atulize mawazo, achambue sheria 17, kuni haki ya mtu apate, sio kuni haki ya mtu mnyime. Naomba na waamuzi wasaidizi wa pembeni waangalie, kwa sababu malalamiko sasa hivi ndani ya mpira ni magoli ya pembeni. Magoli ya pembeni asilimia kubwa yanaleta utata, kwa sababu mwingine anasema offside, mwingine sio offside. Waangalie, kuna goli inafungwa mtu la halali, lakini mtu goli lake mwamuzi wa pembeni analikataa. Sasa mwamuzi awe makini, kama ni mtu goli la halali basi apate, kwa sababu mipira timu zote mbili, sio mwamuzi anaingia kisha beti. Hapana, hilo nalisemea kwa sababu wao ndio wanatulibia mpira. Sehemu ya kadi unakuta mtu anashindwa kutoa kadi. Wawe makini, waangalie sehemu ya kadi, watoe kadi, kwa sababu ninasema ujio wa rais, kwa sababu tuna marefa wa FIFA, lakini marefa wa FIFA ambao hata mashindano makubwa hawaendi kuchezesha, kwa sababu tayari haya mashindano madogo madogo wanafuatiliwa mashindano yetu ya ndani, kwa sababu ligi yetu ndio kubwa na ndio ligi inabeba timu na ligi zote huku chini. Sasa unapoenda kuharibu kule, je, ukurudisha kwenye ligi ndogo huku utafanyaje? Naomba waamuzi Bwana Sanya na Muasa mdogo wangu awe makini kesho, azingatie sheria 17 zote za mpira.
Mtazamaji wa BMTV, tumemsikia mchambuzi hapa amezungumzia waamuzi wajaribu kuzingatia na kuzifata zile sheria 17 za mpira wa miguu. Labda pengine turudi kwa shabiki wa Simba Sports Club, yeye anawazungumziaje waamuzi? Maana wamekuwa wakilalamikiwa sana, na kama mnavyokumbuka kwamba amezungumzia mwamuzi ambaye ataamua siku ya kesho ni mwamuzi ambaye alishawahi kidogo kuleta sintofahamu kwa upande wa wana Msimbazi. Pengine unamzungumziaje kwa sasa?
Mimi upande wa waamuzi nilikuwa naomba tu kwamba kitu kimoja, wazingatie sheria 17. Wakizingatia sheria 17 hapatakuwa na shida ya aina yoyote ile, kwa sababu ukifata sheria, nina imani mpira utachezwa vizuri, nina imani malenzi, kwa sababu mechi ya kesho inachezeshwa na waamuzi 6 kwa ratiba ninavyoifahamu na jinsi walivyotoa kwenye matangazo. Sasa waamuzi 6 wote hao tunaomba washirikiane waweze kuwa kitu kimoja, na especially yule anayesimama katikati Martin Sanya aweze kufanya yale ambayo ameagizwa kuyafanya ndani ya nini ya uwanja, unaona, ili mpira uishe mzuri, sio kama lile goli la kipindi kile Tambwe anaupokea kwa mkono na anafunga goli. Hatutaki hayo yajirudie tena.
Mtazamaji wa BMTV ndio umewasikia wanakuambia kwamba kidogo kesho waamuzi wajaribu kuzingatia zile sheria 17, lakini pia wajaribu kuhakikisha kwamba wana balance vizuri ili mwisho wa siku mchezo uweze kumalizika vizuri zaidi. Labda pengine sasa turudi kwa mchambuzi. Tumeona Simba ametoka kushinda mechi yake ya mwisho dhidi ya Azam, lakini pia Yanga ametoka kushinda dhidi ya Mbao. Pengine unazungumziaje hizi mechi na unaizungumziaje mechi ya kesho, kwa sababu tunaona kwamba kila timu imetoka kushinda mechi yake?
Yanga kashinda mchezo wa mwisho dhidi ya Mbao. Ile mimi siwezi kusema kama ni dabi. Simba katoka kushinda dhidi ya Azam, ile ilikuwa ni dabi B kwa Dar es Salaam. Na mpira tuliuona, na wapongeza timu zote mbili.
Ni kushukuru sana mchambuzi, pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu zote hizi mbili, Simba pamoja na Yanga, unawaambia neno gani?
Washabiki kesho sendi uwanjani na matokeo mfukoni, wasubiri mpira dakika 90. Ninaomba na vyombo vya ulinzi. Nashukuru kamanda wa ulinzi wa michezo. Sasa hivi tunataka kwenda mfumo wa kiulaya. Kesho tutakuwa tuoni sare yoyote aina ya polisi. Kesho tutaona sare tofauti na polisi, na wameambiwa polisi wote wataingia mle, wasiangalie mpira, waangalie washabiki. Hilo namshukuru kamanda wa michezo wa upande wa usalama na michezo kwa kuweka tahadhari, hilo namshukuru. Kesho lakini mshabiki asiende na matokeo yake mfukoni, kutuharibia uwanja, kupigana, kuumizana, hiyo hatutaki. Tunataka waende waangalie mpira kama alivyoenda na arudi kwa amani. Najua washabiki waelewa, Wale shabiki kindakindaki wanakuwaga wanakutana tofauti na sisi washabiki wa huku chini, lakini ukiangalia wale ambao wanakaa pale mbele, wale ni marafiki na wanajuana na matawi yao wanatembeleana. Ninaomba hata matawi ya Sengerema ambao wameshafungua wao wanajaribu kutembeana, kubadilishana mawazo, sio umoja tu mradi anamuona mtu wa Simba anambeza, anamuona mtu wa Yanga anambeza. Hapana, nyinyi ni ndugu, kaeni pamoja kusudi mpendane kama vile mnavyocheka sehemu zinginezo. Sasa na wakesha waliobarikiwa kwenda uwanjani, najua mpaka kufika saa hizi uwanja utakuwa ushaanza kujaa, waende wakaangalie mpira kama alivyotoka nyumbani akiwa salama na arudi salama. Hasira aiachi nyumbani alivyo pale, aende kwa raha yake. Kama atafungwa atoke na raha yake ya kufungwa, arudi nyumbani salama, sio mnaenda kupigana na wasa na wale wanaingia ushalewa. Huo sio ushabiki. Unaona, nenda ukiwa mzima kusudi uongee na mshabiki mwenzako mkiwa mna afya, kwa sababu mnapoingia pale geti kuu mtaachana, mwingine anaenda kulia, mwingine anaenda kushoto. Sasa mwende hivyo hivyo, na mkitoka mkutane pale, bana, leo nimefunga bana, leo nimekubali, leo nimechezea mpira. Huo ndio mpira. Kama kuna sehemu mtu kuna banda la soda bana, hebu kunywa soda, huo ndio ushabiki, sio ushabiki wa kuanza kuumizana. Hilo na waasa wa Tanzania, hata ukumbi zetu za huku nje tuingie ukumbini kushangilia, sio tunaingia ukumbini kwenda kupigana. Hilo inakuwa sio ushabiki huo, bali ni uhalifu.
Ni kushukuru sana. Pengine kwa ndugu yangu hapa shabiki wa Simba, na neno gani kwa upande wa pili, lakini pia upande wa mashabiki wa Simba Sports Club nawaambia neno gani?
Mimi kwa upande wa washabiki wa Simba ninaomba tu kesho tujae uwanjani tukaishangilie timu yetu, tuisapoti, tuipe nguvu ili upande wa pili wasiweze kuwa na nafasi tena, kwa sababu tunajua huwa hawawezi kuujaza uwanja, ila sisi tu ndo tunaweza kuujaza uwanja. Kwa maana na imani kesho sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ili iweze kusonga mbele, kwa sababu tayari sisi kesho mechi ya kesho lazima tutangaze ubingwa. Mechi ya kesho tunatangaza, sio draw wala kupigwa yeye mwenyewe, lazima tutangaze ubingwa.
Ni kushukuru sana kaka.
Asante.
Mtazamaji wa BMTV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania. Lakini pia usisahau kupakua app yetu ya BMTV, inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukapakua na mwisho wa siku ukaanza kuangalia habari hizi na nyingine nyingi kwa kina ambazo tutakuwa tunakuwekea kwa wakati, na kila muda unakutana na habari mpya kutoka hapa BMTV Tanzania. Mimi ni Elisha Magige, endelea kutufuatilia BMTV Tanzania.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.